Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu.
Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa asubuhi njema hii tena ambayo amekubali tuweze kuja kumwabudu. Basi niwaombe kila mmoja kwa dakika chache pate nafasi ya kupiga magoti na kuongea na Mungu wako, mwambie mahitaji yako kutoka moyoni, jirani yako asisikie. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya asubuhi hii tena tunapokuja kwako ili kula katika meza yako. Naomba ukatulishe utakavyo. Unajua mahitaji ya kila mmoja wetu. Sema nasi, tupe nguvu mpya. Tuponye asubuhi hii, tupatie uwezo utokao juu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kila wakati wa asubuhi tumekuwa tukiangalia mambo kadhaa kuhusiana na maombi, na hasa tuliangalia sala ya Bwana. Sitamaliza vipengele vyote kwa sababu ni virefu, lakini kama ulibahatika kupata nakala ya kitabu cha Siri ya Maombi Yaliyojibiwa, utakuta pale nimeelezea vizuri baadhi ya vipengele. Lakini leo natamani kuongelea kitu kinachoitwa jina na damu. Jina na damu ni vitu muhimu viwili katika maombi ili yaweze kujibiwa. Kwa wale ambao ofisi zenu mnazofanya kazi zinatumia mfumo wa kisasa, kwa mfano mabenki au ofisi za serikali, kuna maeneo huwezi kuingia bila kuweka alama ya kidole. Si ndio hivyo eh? Vivyo hivyo, ili unapoomba ombi lako liweze kukubalika, kuna vitu viwili usipovibeba ombi lako linakuwa ni shairi. Cha kwanza ni matumizi ya jina na damu. Katika mambo ambayo ni muhimu sana kuyajua unapohitaji kujua siri za maombi ni haya. Tuanze kwanza na jina. Tunapoongelea jina, tunaongelea mamlaka, makusudi, kazi au majukumu. Kwa hiyo mara tunaposikia jina, imebeba vitu hivyo. Imebeba mamlaka, kazi, makusudi au majukumu. Ndio sababu mtu anapokuambia kaa chini, unamuuliza wewe ni nani? Ha? Una mamlaka gani ya kuniambia mimi nikae chini? Anapokuambia leta pesa, lazima ujue ni nani. Anakuambia mimi jambazi. Si unatoa? Kwa sababu ashakwambia kazi yake ni nani. Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu sana. Mfano, ukafika katika ofisi ya rais, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini ukifika pale kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, una karatasi kutoka kwa katibu mkuu kiongozi ambayo imekuambia ukifika tu onyesha hii watakukaribisha. Na unafika pale kuna secretary anakuzuia kuingia. Alafu unamwambia nimetumwa na katibu mkuu kiongozi. Atagoma? Atadai ushahidi. Si ndio maana yake? Unamuonyesha ushahidi. Kama ataendelea kukataa, amekataa mamlaka.
Huo ndio utaratibu. Katika Biblia kuna maeneo kadhaa ukiyachunguza vizuri utagundua kwamba Mungu alibadilisha majina ya watu. Alikuwa anaitwa hivi lakini Mungu akabadilisha. Kwa nini? Ni kwa sababu majina yanabeba uzito fulani ambao baadaye katika maisha ya mtu inaweza ikamuwinda kila siku. Ndio maana pengine Mungu alikuwa anabadilisha kabisa kabisa. Bwana, wewe unaitwa fulani, kuanzia leo jina limebadilika. Abrahamu alibadilishwa jina. Sara alibadilishwa jina. Mwingine ambaye alibadilishwa alikuwa ni nani? Kama nakumbuka vizuri. Yakobo. Wazazi walimuita Yakobo. Mungu akamwambia kuanzia leo hutaitwa Yakobo. Lakini kuna baadhi ya watu kwenye Biblia majina yao yalipelekana na vitendo vyao. Mfano Nabali. Mke wake anaongea kabisa, anamwambia Daudi, usihangaike na huyu jamaa anaitwa Nabali na jina lake ni mpumbavu na upumbavu umemkaa. Sasa mimi nimeshangaa kwa sababu yule mwanamke alikuwa anaitwa Abigaili, ambayo inabeba maana ya werevu au mwenye akili. Kumbe kuna saa mwenye akili anaweza kuoana na mpumbavu na inakuwa tabu kweli kweli. Sasa Abigaili anataja ikiwa anajua kabisa kwamba kinachosababisha huyu mume wangu awe hivi ni jina alilolibeba. Unaweza ukasema, mchungaji, je, unaweza ukabadilishwa jina na likaleta athari kwenye maisha yako? Kama hukupewa utotoni, ulikuja kupewa ukubwani, linaweza likabadilishwa na lisilete matokeo kama imani yako haijapelekana na badiliko. Mfano, Shadraka, Meshaki, Abednego na akina Danieli walivyoingia Babeli, mfalme wa Babeli aliwabadilisha majina yao wote, na anasema ni kufuatana na majina ya miungu yake. Alikuwa na lengo, lakini kwa sababu hawa jamaa, ukisoma Biblia inasema aliazimia moyoni mwake tangu mwanzoni. Azma ya moyoni ina nguvu kiasi kwamba mtu wa nje hawezi kubadilisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Nina maana. Lakini wakati wa utoto ni kuwa makini sana. Hata wanasaikolojia ambao hawamjui Mungu wanaamini kabisa ya kwamba mtoto anapokuwa hasa miaka 7 ile ya kwanza, ukimtamkia kitu kinakuwa downloaded, kinaingia kwenye ubongo kama kilivyo. Kwa kila wakati kumwambia mjinga wewe, mpumbavu wewe, hujui Kiingereza, jiografia imekushinda, ina sink, inaingia. Kwa sababu anakuamini we mama yake kuliko mtu mwingine, anakuamini baba kuliko mtu mwingine. Kwa anajua baba amesema jiografia siwezi. Mwisho wa kunukuu. Unasema sasa tufanye nini? Hakikisha masomo yanayomshinda mtoto wako usimwambie hawezi, mwambie nakutambua wewe unaweza. Punguza michezo, punguza TV, punguza katuni. Hizi ndo zinakuharibu, ila wewe nakufahamu una nini? Uwezo unao kabisa kabisa kabisa. Tena muonyeshe yale aliyofanikiwa, mwambie mfano, ungekuwa huna akili usingepata Kiswahili 80, 90. Una uwezo. Mtoto anakuwa na ile hali kwa sababu unamtamkia. Haleluya. Sasa majina yanabeba kazi. Musa akamwambia Mungu, Mungu alimwambia nakutuma nenda. Musa aligoma, hakuondoka kienyeji. Asema nitaenda endapo nitajua jina lako wewe ni nani. Kwa sababu jina linabeba uwezo. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza fungu la 21. Mathayo sura ya kwanza fungu la 21 anasema, jina lake utamuita Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kuna watu wawili Mungu hakuachia wapewe majina na wazazi wao. Watu wawili. Wa kwanza Yohana Mbatizaji, anasema jina lake utamuita Yohana. Wa pili alikuwa ni Yesu, jina lake utamuita Yesu. Maana angeacha tu wangefuata mtindo wa kwao wa kimila. Mnakumbuka kwa Yohana ilibidi kwa mila ya kwao mtoto alitakiwa achukue jina la baba au achukue jina la mtu mmoja kwenye ukoo. Na sisi Afrika nadhani ni hivyo hivyo. Afrika sana sana ni jina la mtu mmoja kwenye ukoo. Anaweza kuwa baba wa baba yake au jina la babu, tuko sawa? Au akachukua jina la watu wengine kwenye ukoo. Ilikuwa ni sheria ya Wayahudi pia. Sasa wakati Yohana anazaliwa, mzee hawezi kuongea, wakasema aitwe nani? Ndugu wakaanza kupendekeza, wakasema jina lake huyu aitwe Zekaria. Kwa nini huyu? Kwa lugha nyingine ni junior huyu. Alafu ndugu wakaanza wengine wasema au aitwe mtu fulani. Mama yake akapendekeza kwamba lakini nafahamu kuna kitu fulani. Baadaye mzee anapelekewa ubao, anaambiwa andika aitwe nani huyu? Anaandika aitwe Yohana. Anapotaja jina pale pale anafunguka, anaanza kuongea. Lakini ukisoma kile kisa kulikuwa na kamdahalo kidogo kwamba katika ukoo majina mnayompa ya Yohana hayapo katika ukoo wetu. Hawajui hilo jina alipewa na Mungu mwenyewe. Ukisikia jina Yesu limebeba vitu viwili, na hapa nakuja kuongelea pia kuna fundisho limeendelea katika mitandao sasa hivi, na baadhi ya watu wanaamini hivyo ya kwamba kwa kuwa jina Yesu halina asili ya Kiebrania basi huwezi kusikiwa na Mungu utakapolitumia. Sio kweli. Jina la asili alilopewa wakati anazaliwa ambalo malaika alitoa kwa lugha ya Kiebrania ni Yeshua au Yeheshua, ambayo ni maneno mawili yamechanganywa. Neno la kwanza ni Yah, alafu la pili ni Yeshu, ni Shua. Maana yake Yahwe ni Mwokozi. Ndio yakachanganywa kwa pamoja yakazaa Yeshua au Yoshua. Sasa ikatokea hapa sasa hivi ukazaa mtoto ukamuita Yesu, watu watakwambia kwamba umekosea, anaweza akafa usiku huo huo. Sasa watashangaa anaendelea kuishi. Lakini ukimuita Joshua hakuna mgogoro. Wakati yote ni sawa. Ukisema Yesu, ukisema Joshua ni sawa. Tena ukisema Joshua ndio umesema halisi zaidi. Sasa Wagiriki waliposikia Mwebrania anasema Yeshua au Yoshua, wakashindwa kutamka ya maneno, wao wakasema Yesus. Ndio maana Mwingereza aliposikia Myunani anasema Yesus, yeye akashindwa kutamka neno Yesus, maana Mwingereza sio Mgiriki, japo wote wanaishi Ulaya. Yeye alipoulizwa, umesikia umesemaje hapo? Akasema nimesikia wanasema Jesus au Jesus. Simuona Jesus inavyoandikwa eh? Jesus. Ni hivyo hivyo tu. Mgogoro upo kwenye matamshi. Mzungu kule Moshi aliposema, oh, that is Kibalon, Mchaga akasema Kiborolon. Mzungu aliposema check train, Mchaga akasema chekeren. Mpaka leo kuna mtaa Moshi unaitwa Chekeren. Kuna Kiboroloni mpaka leo. Kwa tatizo ni matamshi. Sasa sikia hii. Yesu ndiye peke yake. Hii sentensi ikae akilini mwako. Yesu ndiye peke yake mwenye mamlaka mbinguni na duniani, na mamlaka hayo amepewa na Baba. Hakuna anayeweza kumpokonya. Haleluya. Anawaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mpaka kuna siku aliwaambia, unajua ni kama vile mmoja wetu hapa kanisani apewe cheo serikalini kikubwa sana, kikubwa mno, alafu anakuja anawaambia, hivi ninyi hamjui mimi ndio mwenye mamlaka yote, mbona mnahangaika hangaika? Si mniambie niwasaidie hii habari. Haleluya. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Alafu sehemu nyingine anaambia ombeni lolote kwa jina nanyi mtapata. Mpaka kuna saa akamwambia hadi sasa hamjaomba. Yaani kana kwamba anasema changamkeni, kila kitu kiko kwangu. Haleluya. Tumieni jina la Yesu, maana ili jina ukilitaja pap, milango inafunguka, wanamtambua. Haleluya, haleluya.
Straight. Sasa sikia kidogo. Ni hapa hapa katika kanda hii ya Ziwa. Rafiki yangu mmoja alikuwa na mpaka sasa hivi anafanya biashara ya dhahabu hapa hapa. Akawa anapata changamoto mno mno. Sasa watu wanamshawishi, wanamwambia nenda ukafanye hivi, nenda ukafanye hivi. Kibinadamu, mimi napenda watu wa kweli. Akaniambia nikwambie, kibinadamu nilishawishika kabisa. Akasema lakini baadaye nikawaza hivi mimi, na amewahi kuwa mzee wa kanisa kama mara tatu mara nne. Asema nikawaza, mimi mtoa matangazo kanisani, mimi mpeleka meza ya Bwana wakati mwingine, eti na mimi nachanjwa, naogeshwa maji. Anasema nikagoma. Na alipogoma, wakati mwingine majaribu yanakuwa ni mazito. Alipogoma ndipo hali ya uzalishaji wa dhahabu ilikuwa mbaya tena zaidi. Na wafanyakazi wake pale wanamwambia, mzee, tumekuambia changamka, wahi. Sasa aliwahi kusikia nikisimulia story kama hii ya dhahabu mahala fulani, akasema hivi, kwa nini nisiulize nifanyeje? Wakati ule tuko na mzee Mark Finley hapa, mnakumbuka? Asikia akanisimulia sema, nimesikia ukisema, kwani natakiwa ufanyeje? Nikamwambia mbona ni rahisi sana, wala usihangaike. Biblia inasema Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo dhahabu ni ya kwake, kila kitu ni cha kwake. Nenda kwa imani, fika hapo hapo kwenye hayo maudongo, mnajua majina mnayoyaita nyewe wenyewe. Fika hapo hapo, wewe tamka, isemeshe dhahabu, maana dhahabu inasikia. Naongea na watu au na binadamu, dhahabu inasikia. Kama huelewi kwamba hivi vitu vinasikia, kasome Biblia yako vizuri. Inasema ninyi msiponisifu mawe. Tunakimbilia tu kusema anaongelea mawe katika fumbo na nini. Wewe nenda kaangalie Elisha aliamrisha nchi isitoe mapooza. Haleluya, haleluya. Ninyi kwenye wimbo wenu mnaimba kila wakati, nikamuuliza shujaa, nchi yote ikafanya nini? Ikajibu. Kuna ushahidi wa kutosha kabisa kabisa, upo wa kutosha kabisa kabisa. Akaenda kwa imani. Mgogoro mkubwa tulio nao ndugu zangu ni kuamini. Hapo ndipo kaugonjwa kalipo. Maana akili yako inataka yani kila kitu unapokisema kiwe kinajitokeza saa ile ile, uone, sijui labda ukitamka tu uone kuna kamoshi kamepita jua. Na ndio waganga wanachezea watu hivyo akili zao. Maana wanafanya mazinga huko kwanza. Kwa hiyo mazinga huko hiyo unasema kweli hii inatokea kabisa. Ile bwana akaenda, alifika pale shamba kwa imani ile. Niwaambie ukifika sema dhahabu na waamuru kwa jina la Yesu mjikusanye popote mlipo, mjikusanye awamu hii kwa wingi, kwa jina la Yesu. Maliza. Sasa sikia, ili kusaidia na wewe. Siku ya kwanza alifanya hivyo hakupata kitu. Ila ninachoshukuru alisema hivi, ulinifundisha kwamba nizione kwanza kwenye ubongo kabla sijaziona halisi. Akarudia siku ya pili, siku ya tatu alitoa mzigo wa kutosha. Haleluya. Jina la Yesu lina nguvu kuliko majina yote. Nenda kaangalie pasipoti yako, wewe unayemiliki pasipoti ya kusafiria. Nenda kaiangalie kule imeandikwa, tunawaomba kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ina maana kwamba kama nchi unayoingia wana mgogoro na rais, huwezi kupokelewa. Mbinguni kwa nini tunajibiwa? Ni kwa sababu Yesu alilipa kila kitu, hata yeye. Yeye ndiye. Kuna wimbo wanawimba waimbaji waliimba hapa, yeye ni Said mbinguni. Taji mvikeni taji nyingi sana. Said ni neno la Kiswahili tumetohoa kwa Waarabu, maana yake ni prince. Akionekana Mungu nisaidie, unaomba kwa Jina la nani? Akasema jina la Yesu Kristo hazina zina. Haleluya. Haleluya. Mwisho tunapokuomba ya pili ni damu. Damu inabeba uhai. Zamani wanapofanya mikataba yao zamani, hata kabla Musa, ilikuwa kila mkataba ukifanyika damu inamwagwa. Afrika ni anachinjwa ng'ombe, anachinjwa kama ni mbuzi au ni kondoo. Sasa agano letu lilivunjwa, maana Mungu alisema mkifanya A, B, C, D nitawapatia haya na haya na haya, mtabarikiwa mtokapo, mtabarikiwa mtakuwa vichwa na wala sio mkia. Lakini tukavunja hata leo tumevunja agano. Sasa masharti ya agano ni ipi? Anasema yule atakayevunja agano ibidi Yesu Kristo yaani akuchukue wewe akuingize ndani yake. Ndiyo maana anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni. Damu ndicho kitu kinachosababisha sisi tupate jibu ya agano. Haleluya. Sasa utaingiaje na damu ya Yesu katika maombi? Sio kutamka tu, bali kuamini moyoni ya kwamba damu yake inakusafisha kabisa. Haleluya. Nasikia kuna wakati mwingine mtu anaweza akasema damu ya Yesu iniosha. Haina maana kwamba inamwagika saa ile, ni ile nguvu ya agano ambayo ilikuwa imevunjwa, damu ikaja ikarejesha upya. Unasema pastor, sasa maana yake ni kwamba naweza nikaingia kila saa nitaje damu ya Yesu? Hakuna maana hiyo. Maana ni kwamba amini ya kwamba kwa upatanisho wa damu ya Yesu una haki zote za kudai ahadi. Hapa tulipo, yote mlioyaona yakifanyika hapa ni kwa sababu ya vitu viwili: jina la Yesu, damu ya Yesu. Ndugu yangu, ikatokea umelala usiku, umekabwa. Si unajua kukabwa eh? Ile ukashindwa kutamka vitu vyote, wewe sema tu Yesu. Shetani akisikia hilo jina hawezi kukaa. Sasa niwaambieni, akisikia tunawafundisheni hivi kwamba ukisema jina la Yesu anakimbia, kuna gia nyingine anakuja nayo, na huenda wengine mmeshaipata. Anakuja kukukaba kiasi kwamba huwezi kuongea. Alafu kwenye mawazo anakuambia kabisa, sasa si tumeshakukaba na jina la Yesu umeshindwa kulitamka. Tena huwa hasemagi jina la Yesu, umeshindwa kusema hilo jina, tunakuua. Sasa sikiliza, issue sio kutamka mdomoni, hata ukitamka moyoni yatosha. Haleluya. Kwenye moyo wako tuwe tamka Yesu, yatosha kabisa, na Yesu anasikia. Binti au no, ni kijana mvulana mmoja mdogo wa Pathfinder kule Bagamoyo. Hii tunapofundisha kwenye mikutano hivi, watoto kumbe wanatusikiliza sana. Kasikiliza kakaelewa. Hasa siku moja kalitekwa nyara pale maeneo ya Bagamoyo. Kachukuliwa na watu wasiojulikana kwenye gari jeusi, kakapelekwa maporini. Wao walitumia pipi. Mnakumbuka kuna wakati wa mtindo wa pipi ulikuwa umesambaa sana. Walitumia pipi kukapatia katoto kale, kakaingia mle. Sasa kakazinduka, kako msituni. Wakati kanashtuka hivi, kanashushwa, kanasikia wale watu wakisema tumemleta. Kenyewe kanasimulia, kanasema kuangalia kwa mbele hivi nikaona mtu ana minguo meusi, alafu amejiweka maalama alama hivi, amekaa, sema ni mbaba, amekaa kwenye kiti. Alafu wale wengine wanasema sasa mzee, tunaamini kwamba kazi imekamilika. Kanamsimulia mama yake, anasema nikakumbuka mchungaji kwenye makambi alisema hata kama tusahau vitu vyote tukiwa kwenye hatari, jina la Yesu. Kakatamka pale pale, kakaita Yesu kwa nguvu. Yule bwana akamwambia, mmeniletea mtu gani hapa? Huyu hafai. Haleluya. Ghafla kanavyosimulia kenyewe kanasema likaja lijoka likubwa likawasambaratisha wale watu. Kenyewe kwa woga Kalipoteza fahamu. Lakini sasa hayo ni mawazo yetu, usije ukaniuliza zaidi. Hayo ni mawazo yetu, mimi ambaye nasimuliwa na wengineo, na mimi nawaza tu. Ninahisi kalichukuliwa kwa sababu gani? Na hili lijoka. Kwa sababu umbali alipokuwepo hapo zamani na umbali aliyookotwa ni parefu, na hakajui kalifikaje. Ila kuna simulizi ifuatayo kwamba wapita njia walipita wakaona joka kubwa karibu na makaburi, na wakaona ile joka kama linaachia mtoto, alafu likatoweka. Ndipo mtu mmoja akapiga kelele, watu wakaja, na yule mtoto akazinduka. Alipozinduka ndio anamwambia mimi ni mtoto wa fulani. Kwa tukiconnect haya matukio tunaona huenda ili joka lilimbeba kutoka kule. Hata wewe usijiongeze tu mpaka upate movie yote. Likamwachia pale. Kwa hiyo tunashawishika kwamba hili joka halikuwa joka la kawaida, ila ni malaika walikuja katika umbo la joka ili kuwafukuza hawa watu kwa sababu ya jina la Yesu. Wafundisheni watoto wenu kutamka jina la Yesu, lina nguvu. Naomba usimame. Hili jina lina nguvu kuliko unavyofikiria wewe. Tunapokwenda kuomba katika masaa haya, nasikia Roho Mtakatifu akinisukuma katika jambo hili. Na tangu mwanzo nimejaribu kuona kama vile ni kitu ambacho sitakifanya, lakini kwa sababu ameendelea kukaza ndani yangu siwezi kupingana naye. Kuna watu fulani asubuhi ya leo mnapitia changamoto za vitisho kazini. Mimi sikujui, ila Mungu ameikazania ndani ya moyo wangu sana. Nimejaribu kuipinga, nimeshindwa. Lakini kwa sababu anaikazia, huenda kuna mtu wake anamlenga hapa ambaye mimi simjui. Kuna vitisho fulani kazini unavipitia. Nakumbuka hata hujanisimulia, hatujaongea. Kwa hiyo hiki sio cha kwangu, ni cha kwake mwenyewe. Naomba uje huku mbele. Kule kazini kuna vitisho fulani unavipitia, mimi sijui, na kwa sababu Mungu amesema kuna watu, na mimi naamini ni watu kama alivyosema. Ni vitisho gani mimi sijui, na wala usije ukanisimulia. Naomba usije ukakiuka haya masharti. Yaani baada ya hapa hata ukiniona barabarani usije ukaniambia mchungaji, ile habari uliyotuita pale mbele ni hii, utakuwa umeharibu. Usinisimulie kabisa. Acha Mungu akupiganie ili full mpaka mwisho ujue ni yeye aliyefanya. Mimi sijui ni kitu gani, mimi sielewi, ila Mungu aliyekuita anajua na yeye atakutendea. Naomba upige hatua zaidi mbele kidogo, kwa sababu kuna kundi la pili. Kundi la pili, kila kitu unachokifanya hakiendi. Yaani hata kama ukifanya biashara haiendi. Ajira umeomba, kila kitu hakiendi. Sogea hapa mbele na wewe. Usichelewe, tunataka tuokoe muda. Kuna vitu unagusa haviendi. Kuna biashara ukianzisha haziendi. Na kuomba ukumbuke mawili tu, jina na damu. Basi ndio inatupatia ujasiri wa kusogea kwenye kiti cha rehema. Si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, sio kwa haki yetu, bali kwa jina la Yesu na damu yake. Basi fumba macho tunapoomba sasa. Baba yetu na Mungu mtakatifu, ninakutukuza kwa sababu wewe uliye Mungu wetu umetufundisha nguvu iliyoko ndani ya jina, jina ambalo likitajwa viumbe vyote vya mbinguni na duniani vinalitambua. Tumechukulia labda tu ya kwamba jina tulipewa kulitumia mwanzo wa ombi au na mwisho wa ombi kama utaratibu, lakini leo tumejifunza ya kwamba ni jina lenye nguvu. Sio utaratibu wa maombi tu, bali ni halisia katika ulimwengu wa roho, ya kwamba vitu vinafunguka. Maana imeandikwa, Kwa jina hilo kila goti litapigwa. Viumbe vyote vinamkubali Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi. Nakusihi damu yake itusafishe dhambi yote. Damu yake itusafishe nia. Damu yake itubadilishe mtazamo. Naleta ombi rasmi kwa ajili ya wale ambao umewaita we mwenyewe ya kwamba wanapitia changamoto fulani kazini na vitisho. Nani awezaye kuwatetea? Naomba ukawatetee wewe. Ninakusihi ukawapiganie. Wakati mwingine ni uonevu, watetee. Wakati mwingine huenda ikawa walikosea mahala fulani, kweli kibinadamu walikosea, wape rehema, wafunike kwa neema yako na wasaidie wasikosee tena. Kuna wengine ambao wakijaribu kuwekeza, iwe ni biashara, wengine ajira, mambo hayaendi. Asubuhi ya leo wapatie ahadi ifuatayo: utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Baba, naomba ukawashushie baraka na kusihi kila watakachokifanya kifanikiwe. Kifanikiwe kwa sababu hao ni watoto wako. Na Baba, wakifanikiwa hawatapeleka pesa baa, wataunga mkono kazi yako. Hawa ndio ambao pesa zao zitatumika kwa ajili ya mikutano ya Injili, ujenzi wa makanisa, sadaka za wahitaji. Ninakusihi mikono yao ifanye mikono ya baraka. Hata kama kuna balaa na mikosi kutoka kwa adui, ishindwe kwa jina la Yesu. Wawe huru kabisa. Na leo wafanyie ishara hii Baba, wakafanye biashara kuliko siku nyingine, kule kazini wakafanikiwe kuliko siku nyingine. Sasa basi, na kuomba neno la mwisho ambalo kila aliyeko hapa utampa kama zawadi: nyuso zao zing'ae utukufu wako, kiasi kwamba maadui zao washindwe kuwatazama usoni, waogope, maana hawa wamejazwa nuru yako. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki.